Mtazamaji wa The Planet Media, tumepata kuzungumza na mwalimu wa Smart Center, lakini kwa sasa basi tukaweze kuzungumza na wanafunzi ambao wanakuja na kujifunza kwenye shule hii ya Smart Center kwa siku ya leo, na tumeweza kupata ufafanuzi kwa mwalimu wetu Sharifu Kombo Bakari. Amezungumza mambo mengi sana, na je, wanafunzi nao wana lipi la kuzungumza? Lakini pia kabla tujazungumza nao machache, basi tukaweze kujua majina yao kwa ufupi zaidi. Karibuni sana wanafunzi.
Asante.
Asante.
Unaitwa nani?
Mwajuma Juma Omar.
Mwajuma Juma Omari. Ndugu yetu hapa.
Kwa majina naitwa Zuleha Omar Zayumba.
Okay. Na mkono wangu wa kulia huku.
Naitwa Nahlali Mbaru.
Asante kabisa, ni miongoni kati ya wanafunzi, mtazamaji wa The Planet Media, unapata kuweza kuwashuhudia moja kwa moja na kujua kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo. Kama nilivyokujuza awali kwamba tulizungumza na mwalimu, sasa hivi tuko na wanafunzi. Sasa tukaanze moja kwa moja kuweza kupata mawili matatu ili tuweze kujua. Zuleha Omari, kiupande wako wewe ni kipi ambacho umejivunia kupitia kwenye shule hii ya Smart Center?
Kwa upande wangu mimi nashukuru alhamdulillah, nilikuja hapa nikajifunza kwa masomo ya kompyuta na nashukuru Mungu alhamdulillah nimefaulu vizuri na kwa sasa nimeajiriwa katika stationery moja ya Raesi Stationery.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana Smart Center, wamenipokea vizuri kwa mafunzo mazuri. Nashukuru mpaka sasa alhamdulillah.
Zuleha Omari, na umesema kwamba unajivunia mambo ama mafunzo mazuri sana kwa mwalimu huyu ambaye anatupatia ama anawapatia hii taaluma kupitia Smart Center. Ni kitu gani toka ulipofika na tayari ushajifunza kiupande wako wewe?
Nimejifunza mambo mengi kupitia kuhusu kompyuta.
Kompyuta.
Najua kufanya mambo ya kompyuta kama ya stationery, najua kutengeneza business card, kutengeneza passport size na mambo mengine mengi ambayo yanahusu kompyuta.
Ndio. Na mambo mengi ambayo yanahusiana na kompyuta. Tuondoke sasa kwako, lakini pia tuende kwa Mwajuma Juma Omari. Vipi kiupande wako wewe?
Sihaba, nashukuru. Nimekuja hapa Smart Center, nimekuja kujifunza kompyuta pia na lugha. Vitu hivyo vyote vina umuhimu katika jamii yetu, kwa sababu unaposoma mafunzo ya kompyuta unaweza ukapata sehemu nyingi za kuajiriwa, mfano stationery au hata kwenye mahoteli unaweza ukapata sehemu ikahusiana na nini, kompyuta. Lakini leo nitafafanua faida ambazo nimezipata wakati niliposoma lugha ya English. Kwanza, lugha zina faida nyingi kwa sababu huu mji wetu wa Nungwi unatumia sana utalii, tunapata wageni kutoka nchi mbalimbali. Sasa unapojifunza lugha tofauti na Kiswahili, hapo unaweza ukapata nafasi ya ajira, kuongea na wageni, namaanisha kwamba tour guide. Vile vile unaposoma lugha unaweza kuongea na mtu yoyote kutoka sehemu yoyote. Pia nilipokuja Smart Center kusoma nimepata faida ya confidence, yani kujiamini. Yani naweza kusimama sehemu yoyote, mahali yoyote, nikazungumza na mtu yoyote. Hilo pia nashukuru. Pia Smart Center inatusaidia jinsi ya kujibu mitihani, kwa sababu mfumo sasa hivi wa mitihani sana unategemea lugha za kigeni, English. Sasa unapokuja Smart Center kujifunza hii lugha inakusaidia we kujibu mtihani wako vizuri na kwa ufasaha. Kwa hiyo English inatusaidia sana na ina umuhimu mkubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo ningewakaribisha muje Smart Center kwa ajili ya kujifunza lugha, iwasaidie kwa mambo mengi na yenye faida nyingi. Asante.
Huyo ndo Mwajuma Juma Omari ameweza kujivunia na kukitangaza chuo cha Smart Center ambacho kina produce wanafunzi ambao wanakuja kujipatia elimu kupitia kwa mwalimu Sharifu Juma, no, Sharifu Kombo Bakari ambaye anatoa elimu yenyewe kupitia kwenye sheria ya Kiungani. Mwajuma Juma Omari, na umesema kwamba umejivunia mambo mengi sana na hususan katika hizi taaluma ambazo zinatolewa na mwalimu kama vile kompyuta, masuala ya lugha. Wanafunzi wengi sasa hivi wameonekana ama vijana wengi sasa hivi wameonekana kwamba wana hofu na hizi lugha za kigeni. Kiupande wako wewe, kwa nini hukuweka hofu na moja kwa moja ukajiunga na Smart Center? Karibu.
Kwanza niliposikia kwamba kuna kituo ambacho kinaitwa Smart Center kwa ajili ya kusaidia vijana, hata watoto wadogo na watu wazima ambao wanahitaji kupata msaada huo.
Ndio. Ndio.
Niliposikia kwanza nilikuwa na furaha na nikatamani kuja kujiunga ili nijue masuala ya lugha, kwa sababu lugha ingelinisaidia hapo mbeleni.
Ndio.
Kwa hiyo niliposikia kwamba kuna kitengo hicho, basi nikashawishi wazee kwa ajili ya kuja jiunga. Lakini unapofanya kitu lazima kuna watu watakukata tamaa, lakini mimi kwa hilo sikujali, kwa sababu unaweza ukafanya vitu vingi ukimwamini Mungu. Kwa hiyo mimi sikujali kutokana na maneno ya watu, kwa vile nimeshaamua kusoma lugha, haijalishi kwamba ina ugumu gani, nikaamua kuja kujifunza.
Ndio.
Lakini sihaba, alhamdulillah, Smart Center wana nyenzo nyingi sana na jinsi ya kufundisha watu. Inawezekana ikawa huwezi kuongea hata kidogo. Mimi nilipokuja hapa siwezi hata kumuuliza mgeni habari yako, lakini sihaba nilipokuja huku nikafundishwa, na sasa hivi nina uwezo wa kuongea na mgeni wa sehemu yoyote na tukafahamiana vizuri. Kwa hiyo Smart Center wana utaratibu mzuri wa kusomesha watu. Kwa hiyo sikuwa na hofu yoyote juu ya hilo.
Asante, nikushukuru sana kwa kuweza kutuelezea kwa mapana zaidi. Tuje kwako Naila. Wanafunzi wengi wanakuwa wanatamani hizi taaluma, lakini pia wanakuwa hawana nyenzo. Kiupande wako wewe ulitumia njia gani mpaka mwisho wa siku na kuitambua Smart Center na mpaka leo hii umejivunia? Naam.
Mimi Smart Center nimeijua kwa sababu nipo karibu na Smart Center.
Ndio.
Yeah. Nipo karibu na Smart Center na pia nilipata nafasi ya kusomesha watu wazima ambao hawajui kusoma.
Ndio.
Yeah, na sasa hivi wapo, mpaka sasa hivi wapo watu wanafika kama 10 watu wazima ambao sasa hivi wanajua kusoma Kiswahili na kuandika vizuri kwa kupitia Smart Center.
Ndio. Kiufupi wewe ni mwalimu.
Yeah,
Ni mwalimu unayemsaidia mwalimu.
ninayemsaidia mwalimu.
Upi wito wako kwa vijana?
Nawaambia vijana wenzangu waje Smart Center kwa ajili ya kujifunza nyenzo mbalimbali kama vile kompyuta, lugha na pia ujasiriamali.
Nikushukuru. Tunakuja kwako sasa Zuleha, na tumeweza kuzungumzia ile changamoto ambayo ya vijana ambao wanakwenda kujifunza taaluma zao, lakini pia wanapoipata ile taaluma hawaifanyii kazi. Kiupande wako wewe unawaambia nini?
Kiupande wangu naambia vijana kwamba kama umeshapata taaluma hii, unatakiwa ujishughulishe au ujitafute, ikiwezekana pengine yaani uwe unajiajiri mwenyewe.
Okay. Ni upi wito wako kwa hao vijana?
Kwa vijana ninawataarifu kwamba waje kwa wingi Smart Center, waje pata ujuzi, kwani yani hiyo kompyuta unaweza kuitumia sehemu yoyote. Unaweza ukanunua we mwenyewe kifaa chako cha kompyuta, kwa vile ushajifunza hapa, una uwezo wa kukaa nyumbani ukaitumia, ukaangalia kama kuangalia movie, kuangalia na vitu vingine vyote. Na mafunzo hayo yote unaweza kuyapata wapi?
hapa Smart Center. Kwa hiyo kompyuta sio kama ndo usome, yaani ukijifunza kompyuta sio kwamba mpaka ujifunze ili uende sehemu fulani sehemu kubwa, hapana. Unaweza kujifunza kompyuta na ukawa nyumbani ukawa unatumia. Yaani kompyuta unatumia sehemu yoyote ile, sio sawa mpaka uende usome kompyuta uende sehemu kubwa labda, hapana.
Nikushukuru. Tukamalizie kwa Mwajuma. Mwajuma, umesema kwamba kompyuta ni jambo la msingi, lakini pia umejifunza ili kuondosha ama kuongeza elimu yako ili uweze kufikia yale malengo ambayo ulikuwa umekusudia. Lakini pia umesema kwamba kuna changamoto ambazo huwa wanakabiliana nazo wanafunzi endapo wanapokwenda kusoma. Kuna baadhi ya watu wanakatisha tamaa, matumaini, lakini kwa upande wako ukoma unamwomba Mungu kuepukana na zile changamoto ambazo unazipata kwenye jamii ama kwenye mzunguko wa watu. Ama tuje sasa kwenye kwa upande wako wewe, ni upi ushauri na ambao unaweza kuwapatia vijana ili sasa na wao waone kwamba Smart Center ni miongoni kati ya shule ambayo iko tayari kuwapokea? Karibu.
Kwanza, Smart Center ni kituo kizuri ambacho kimejitolea kwa ajili ya kusaidia watu katika jamii. Vile vile Smart Center inasaidia watu tofauti na rika tofauti, haijalishi kwamba ni mzee, ni kijana ama ni mtoto. Ushauri wangu au wito wangu kwa jamii, Smart Center imejitolea kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo ningewaomba mkaribike Smart Center. Kwanza, Smart Center mazingira yake ni mazuri, isitoshe pana vifaa vizuri na vya kutosha. Vile vile Smart Center utakapokuja, kile ambacho ulichokifata basi na kuahidi kwamba unaweza ukaondoka nacho, kwa sababu mi mwenyewe binafsi nimekuja hapa Smart Center, sijui hata jinsi gani ya kuwasha kompyuta wala ya kuzima kompyuta, na vile vile siwezi hata kuongea, yani hata kumsalimia yule mzungu, hata ni mfano nione neno tu limeandikwa, kuliongea na kulitafsiri nilikuwa siwezi. Lakini nilipokuja huku sasa hivi naweza jinsi ya kufungua kompyuta, kuwasha kompyuta, kuzima na mambo mengi kwenye kompyuta naweza nikafanya. Na lugha pia imenisaidia sana, kwa sababu lugha kwanza imenisaidia kwa mambo mengi sana. Alafu isitoshe, unapokuja hapa Smart Center kujifunza hivi vitu, haijalishi kwamba kompyuta, lugha ama ujasiriamali, utapata ajira, kwa sababu vijana wengi tunasoma ili tupate ajira serikalini, lakini ningewashauri kwamba serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote. Kwa hiyo ukiweza kuja hapa Smart Center unaweza ukasoma na ukajiajiri we mwenyewe binafsi. Mifano mengi nimeyaona kupitia wanafunzi wa hapa Smart Center, na mfano mdogo, rafiki yangu huyu Zuleha Omar Zayumba kasoma hapa Smart Center kwa miezi kadhaa. Baada ya kumaliza hapo, alipata cheti kizuri na matokeo mazuri. Baada ya hapo akajiajiri yeye mwenyewe kwenye kitengo cha stationery, na sasa hivi ana uwezo wa kuendeleza maisha yake, pia kusaidia wazazi wake. Kwa hiyo vijana wenzangu, msikae tu huko mtaani.
Ndio.
Kama umefeli skuli, haijalishi kwamba umefeli umefika form 4, umefeli umefika form 2, Smart Center ipo kwa ajili ya kukurahisishia maisha yako.
Smart Center ipo kwa ajili ya kukurahisishia maisha yako, mtazamaji wa The Plan Media. Kwa siku ya leo tumepata kuweza kuzungumza na wanafunzi kupitia kwenye shule ya Smart Center iliyopo maeneo ya Kiungani ndani ya shehia ya Kiungani yenyewe, lakini tuko Nungwi, tupo katika shule ya Smart Center. Tulipata kuongea na mwalimu kwa mara ya kwanza kabisa, akazungumzia yale ambayo alikuwa nayo kutoka moyoni mwake, lakini pia tumeweza kusikiliza kutoka kwa wanafunzi na wameweza kujinadi na kuzungumza yale ambayo walikuwa yanahusika zaidi. Lakini pia nikipenda kabla sijaondoka mtazamaji, basi nikatie kautani kidogo. Tumeambiwa hapa bwana Mwajuma ana uwezo wa kuongea Kiingereza. How are you?
I'm fine, and you?
Are you fine?
Okay, nice to meet you.
How old are you?
I am 18 years old now.
So what are your father's name, please?
My father's name is Juma Omari. What about you?
So my father is Michael.
Okay, I'm glad to see you, my friend.
Thank you.
Okay.
Ni miongoni kati ya zile ambazo mbili tatu ambazo zinapatikana kutoka kwenye shule ya Smart Center. Ni kushukuru sana kabisa mtazamaji kwa kuweza kufuatilia tu na kuweza kujua yale ambayo tulikuwa tuko nayo kupitia kwenye shule hii ya Smart Center iliyopo maeneo ya Kiungani ndani ya shehia ya Kiungani. Nungwi yenyewe ndo sehemu husika kabisa. Bwana, asante kwa kuweza kutufuatilia.